Umepata mashambulizi, vitu vinakutembea tembea mwilini, au umepata changamoto ya ngozi au allergy fulani, unawaza itakuwaje? Mungu ni daktari wa hayo. Maombi ni dawa. Naamini tutaenda kumwomba Mungu, kila vitu vya kutembea tembea mwilini vinaenda kuachia. Ngozi yako kutembelewa na vitu au changamoto yote unayoipata kwenye mwili wako, hasa kwenye eneo la ngozi au kwenye eneo la mwili wako kiujumla, hasa kwenye viungo vya nje, Mungu anaenda kuhudumia. Jambo la kwanza, ninahitaji kama uko na maji jirani, nataka niombee maji hayo. Nataka niombee maji hayo ili uyatumie kupaka kila mahali ambapo unasikia vitu vinatembea tembea, ngozi imeharibika, kuna kidonda kiponi, kuna changamoto yenyewe umeipata. Kumbuka shetani ana njia nyingi za kufanya na Mungu pia ana njia nyingi. Basi kama maji yako jirani, nataka niombee. Baba, kwa jina la Yesu, umenipa neema. Umesema Bwana, kwa mikono yangu utatenda, kwa sauti yangu utafungua. Umenipa mtu huyu kwa njia ya sauti. Umenipa mtu huyu kwa njia ya sauti hii niweze kumfikia. Ninaombea maji haya. Ninatakasa kwa damu ya Yesu. Ninafanya yawe maji yatakayoenda kufuta kila laana, kila kazi za giza, kila vitu vya kuwasha, vitu vya kutembea tembea, matatizo yasiyokoma kwenye ngozi na mwili yakaondoke kwa jina la Yesu. Maji pokea upako. Maji pokea nguvu, na kubadilisha kwenye matumizi ya kawaida ya kibinadamu na kupeleka kwenye matumizi ya kiroho. Kama kuna mkono wa shetani, kuna nguvu ya giza, kuna madhabahu za mapepo na uchawi, zikaharibiwe na kupigwa, zikaharibiwe na kuharibiwa na kupigwa kwa jina la Yesu Kristo. Maji pokea nguvu, maji pokea upako, maji pokea moto, maji pokea nguvu ya kwenda kuua kila bakteria wa kichawi, ya kwenda kuua kila roho ya giza inayozuia uponyaji, inayoleta matatizo ndani ya mwili. Uchawi wa kutupiwa, uchawi wa kupakwa unaenda kutanguka kwa jina la Yesu Kristo. Maji pokea nguvu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Pokea nguvu maji kwa jina la Yesu. Tayari nimeshabadilisha maji hayo kutoka kwenye matumizi ya kawaida na kuyapeleka kwenye matumizi ya kiroho. Basi jambo la msingi sasa, napoendelea kuomba, unaweza kaendelea kujipaka au kujifuta, na wakati mwingine kama ni mwili mzima umekuwa na changamoto, basi utatumia maji hayo kuoga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama Bwana ulivyonisemesha ya kwamba utafanya ishara na maajabu, Mungu umeponya wengi, umefungua wengi, ninakuamini. Kwa njia ya sauti nimepokea ushuhuda wa uponyaji mkubwa wa namna nyingi. Baba, nakusihi kwa njia ya sauti hii, mtu huyu ananisikia, maombi haya nayauisha yawe mapya, na yauisha yawe kama niko na mtu huyu sasa. Anapoendelea kupaka kwenye mwili, vitu vinavyotembea tembea vikuachie kwenye sura yako, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye tumbo, kwenye mgongo, maumivu ya viungo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kifua, maumivu ya chochote, kidonda kisichopona. Haya, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Roho ya allergy, roho ya ngozi kuharibika, pokea uponyaji. Funguliwa, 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 funguliwa. Kama kuna mapepo, ungua, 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 toka, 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 toka. Achia vitu vya kutembea tembea, pigwa, toka kwa jina la Yesu. Toka anapoendelea kupaka kwa jina la Yesu. Nuksi, mikosi naiondoa, toka, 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 toka. Roho ya kukataliwa, chomoka, naipiga roho ya giza. Waliochafua sura yako, waliochafua kibali chako, waliochafua heshima na muonekano wako, na kusafisha kwa damu ya Yesu. Safishwa, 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 safishwa kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali, funguliwa, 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 funguliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu amekuhudumia, utaenda kuona uponyaji, utashangaa, utalala vizuri na utaamka kwa kuona muujiza mkubwa. Tumia maombi haya kama dawa, utaenda kumwona Mungu akifanya vitu vikubwa. Yarudie rudie kwa ajili ya ishara na maajabu na kuinua imani yako. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekusemesha na amekuhudumia kwa maombi haya.
Unatamani uendelee kuwasiliana nami au kupokea huduma zangu za kiroho, namba ya WhatsApp niliyokuwekea hapo ya Tanzania ni namba ya kuwasiliana nami moja kwa moja private. Ikumbuke kwamba sina group lolote ninalolihudumia, ninakuhudumia moja kwa moja kwa njia ya inbox yako. Kama upokei huduma zangu za kiroho na ulikuwa pamoja nami katika maombi, basi kuna haja sasa ya kunifuata upya, kuniambia mtumishi wa Mungu, mimi sipokei huduma za kiroho, nahitaji nipokee. Kama wewe ni mpya, basi nitafute, maana watu ni wengi, wakati mwingine kumhudumia mmoja mmoja inanichukua muda, ila usiogope.